Ila mimi nasikia huzuni.
Kwa utamaduni wa maeneo mbalimbali nchini Tanzania, unapotokea msiba, wanaume ndio huongoza mazishi kuanzia uchimbaji wa kaburi hata ibada mbalimbali. Hata kama wanawake watakwenda makaburini kwa baadhi ya imani ambazo zinaruhusu, hawatahusika na uchimbaji wa kaburi au uingiaji wa ndani ya kaburi kwenda kuzika iwe mtoto au mtu mzima. Ingawa kwa baadhi ya maeneo machache watoto wachanga waliozaliwa na kufariki muda huo huo huwa wanawake wanazika. Sasa iko hivi, wanaume wanaoishi kitongoji cha Namanyere, kata ya Majimoto, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi, wamesusia kufanya shughuli za mazishi ya watoto wanaofariki kwenye kitongoji hicho kwa madai ya kukithiri kwa idadi ya vifo vya watoto, hivyo jukumu hilo la kuzika linafanywa na wanawake. Hali hiyo sasa imezua sintofahamu, kwani haijawahi kutokea kwenye kitongoji hicho kwa shughuli za mazishi kufanywa na wanawake badala ya wanaume. Akizungumza mkazi wa kitongoji hicho John Madirisha amesema wanaume wamesusia kufanya shughuli za mazishi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya vifo vya watoto kuanzia umri wa kuzaliwa hadi miaka 2. Amesema idadi hiyo ya vifo imekuwa kubwa na kuanza kuwatia hofu juu ya vifo hivyo na kuamini vinatokana na nguvu za giza. Naye Michael Masanja, mkazi wa kitongoji hicho, ameeleza kuwa idadi ya vifo imekuwa ni kubwa mno kwenye kitongoji hicho, kwani watoto wanaofariki kwa wiki ni kati ya 4 hadi 5. Amedai kuwa hapo awali kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua, lakini hadi sasa vifo vimeendelea, hali inayofanya kutokukubaliana na vifo hivyo, kwani wanaamini kuna ushirikina unaoendelea kufanywa na baadhi ya wanawake kwenye kitongoji hicho kwa kisingizio cha ugonjwa wa surua. Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Namanyere, Teresia Wikula, amekiri kuwa ni kweli wanaume wa kitongoji hicho wamesusia kufanya shughuli za mazishi na shughuli hizo kwa sasa zinafanywa na wanawake. Amebainisha kuwa kwa wiki wamekuwa wakizika watoto 4 hadi 5, hali ambayo haijawahi kutokea kwenye kijiji hicho. Hata hivyo, amesema vifo hivyo ni kutokana na ugonjwa wa surua na sio ushirikina kama ambavyo wanadhani wanaume wa eneo hilo. Amesema maofisa wa afya wamekuwa wakifika kitongojini hapo na kutoa elimu kwa wananchi pamoja na kutoa chanjo, lakini mwitikio wa wananchi hao umekuwa mdogo. Ni tukio hilo ambalo limeshangaza wengi lililotokea huko mkoani Katavi. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Kwa maoni na ushauri unaweza kukomenti chochote hapo chini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga Simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.